Natumai uko mzima na uko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeweza kuangalia ama tutaweza kujifunza mada ya sarufi kwenye mada ndogo matumizi ya ake. Leo tutajifunza matumizi ya ake, tutaweza kupata mifano kadha wa kadha, vilevile tuweze kutambua mifano katika sentensi. Ningependa kufafanua kwamba ake huwa ni kimilikishi ambacho kinatumika ama kinawakilisha nafsi ya tatu. Kimilikishi ambacho kinawakilisha nafsi ya tatu. Je, ni kimilikishi kipi ambacho kinawakilisha nafsi ya kwanza? Kwenye nafsi ya kwanza ningependa kutoa mfano kwanza. Nafsi ya kwanza ambayo kwamba ni mimi, tuna angu. Kwa mfano, kalamu hii ni yangu. Kalamu hii ni yangu. Hii ni nafsi ya kwanza. Kisha tuna nafsi ya pili. Nafsi ya pili ambayo ni ako. Nafsi ya pili ambayo ni ako. Kwa mfano, kalamu hii ni yako. Kisha tuna nafsi ya tatu ambayo tutaweza kuzungumzia wakati huu ambayo ni ake. Kwa mfano, kalamu hii ni yake. Kwa hivyo tuna nafsi ya kwanza yangu, kuna nafsi ya pili yako, na kuna nafsi ya tatu ambayo ni yake. Basi leo hii tutaweza kujifunza matumizi ya ake ambayo tutazungumzia nafsi ya tatu. Kumbuka ake ni kimilikishi ambacho kinawakilisha nafsi ya tatu. Maana kimilikishi ni kwamba kitu ambacho mtu anakimiliki. Kwa mfano, mimi namiliki kalamu hii, kwa hivyo kalamu hii ni yangu. Wakati ambapo wewe utakuwa unaimiliki itakuwa ni yako. Wakati ambapo yeye atakuwa anaimiliki, basi kalamu hii itakuwa yake. Hebu tupate mifano ya maneno ama nomino ambayo tutaweza kutumia ake. Kwa mfano, nilivyosema kwamba kalamu yake. Kumbuka kalamu huwa ni yake, wala sio chake ama lake, bali ni kalamu yake. Basi tuweze kupata mifano zaidi ambayo ina nomino ambazo zina matumizi ya ake. Je, ni nomino zipi ambazo ungependa tuzitumie kama mifano? Mifano. Nomino ya kwanza ningependa tumie neno chakula. Chakula. Basi kwenye matumizi ya ake, chakula ni chake. Chakula chake. Pili, tuna mtoto. Mtoto kwenye matumizi ya ake tutasema mtoto wake. Tatu, tuna mwalimu. Je, mwalimu kwenye matumizi ya ake itakuwa vipi? Itakuwa mwalimu wake, wala siyo yake kama ilivyo mazoea ya watu wengine. Sio mwalimu yake, bali ni mwalimu wake. Nne, tuna kitabu. Kitabu chake. Kitabu chake. Basi kuna watu ambao wana yale mazoea ambayo ni kitabu yangu, la, ni kitabu changu kwenye nafsi ya kwanza. Kwenye nafsi ya pili ni kitabu chako, nayo nafsi ya tatu ni kitabu chake. Tano, tabia. Tabia ni zake.
Tabia zake. Zangu, zako, zake kwenye nafsi ya tatu. Sita, tuna simu. Simu, simu ni yake. Simu yangu, simu yako, simu yake. Nafsi ya tatu. Kisha saba, tuna jicho. Jicho lake. Jicho langu, jicho lako, jicho lake. Kisha tuna mfano mwingine pale ambao ni baba. Inaweza kuwa baba au mama. Tuseme baba au mama. Baba au mama. Baba ni baba yake au mama ni mama yake. Kumbuka wingi wa jicho ni macho, kwa hivyo tunaweza sema macho yake. Jicho ni lake, macho ni yake. Vile tuna mzazi, tunaweza sema mzazi, mzazi ni wake. Haya, tupate mifano katika sentensi. Kumbuka ilikuwa mifano ambayo iweza kutumia ama majina ambayo tumeweza kueleza yana matumizi ya ake, baadhi ya majina haya. Basi tuweze kupata mifano katika sentensi, namna ya kuunda sentensi kwa kutumia neno ake. Mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza tutatumia neno tabia. Tabia zake ni nzuri. Tabia zake ni nzuri. Basi pale tuna zake ambayo ni matumishi ya ake. Pili, jicho lake linauma. Jicho lake linauma. Pale tuna lake ambayo ni matumizi ambayo tumejifunza leo. Tatu, mdomoni mwake mna meno. Mdomoni mwake mna meno. Kwa hivyo pale tuna mwake. Nne au sentensi ya nne, kuna kitabu chake kimepotea. Kitabu chake kimepotea. Kitabu chake kimepotea. Tuna neno chake. Kisha sentensi ya tano, simu yake ni mpya. Simu yake ni mpya. Pale tuna neno yake ambayo imewakilisha matumizi kwenye matamshi ya yake. Basi natumai kufikia pale tutakuwa tumeweza kufahamu namna au jinsi ya kutumia ake katika sentensi au kutumia ake katika matamshi ama kutumia ake wakati ambapo unafanya uandishi wako ama wakati ambapo unaandika sentensi zako ambazo ni sahihi. Nami ningependa baada ya hapa tuweze kulifanya zoezi letu la leo. Kumbuka zoezi ni desturi ambayo iko katika ama baadhi ya mwalimu na mwanafunzi. Zoezi lako la leo utatunga sentensi ukitumia maneno haya. Kumbuka kuzingatia kutumia ake kwenye sentensi zako. Neno la kwanza tuna tunda, pili tuna mama, la tatu tuna mzazi, nne tuna darasa na tano tuna kiti. Basi tunga sentensi ukitumia maneno haya. Kumbuka kuzingatia ama kutumia ake kwenye sentensi yako ili sentensi yako iwe sahihi kabisa. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matumizi ya ake. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.